Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fil alamin. Hivyo mimi ndio nataka kuondoka mtu ajue amedhibiti. Ameleta mpaka ushahidi wa maneno kwa na mimi nimekumbuka kwamba tumepita haraka haraka kweli. Faslun fi ahkami salati jamaati. Aljamaa hiyo bwana sio jumaa. Faslu hii katika hukumu za swala ya jamaa, wa salatu jamaati, na swala ya jamaa lirijali, kwa wanaume, fal faraidhi. Na hii nimeeleza kwa upana kabisa, nafikiri nilichosema nitakirudia labda huko nyuma, lakini twende. Wa salatu jamaati, swala ya jamaa lirijali, kwa wanaume, fil faraidhi, katika swala za faradhi. Faraidhi jamu ya faridha, fil faraidhi, katika swala za faradhi, ghaira jumaati, lakini jumaa haimo katika hukumu hii. Sunnatu muakkadatun, ndio habari. Mfahamu eh? Ni sunna iliyokokotezwa, yani sunna iliyotiliwa mikazo. Swala jamaa, wanaume siwache jamaa. Inda almusannif, kwa mtunzi, lakini huyu Abi Shujaa rahmatullah alayhi, warafi, na pia kwa Imam Rafi wamefanya swala jamaa ni sunna. Wal asah, lakini kauli ilikuwa asah inda an-Nawawi, kwa Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi ajmain, annaha fardhu kifayatin, kwamba swala jamaa ni fardhi ya kutosholezeana. Mafahamu? Na kwamba panatakiwa pahala paweko na shiar. Shiar manake utangavu. Hapa pahala kila mtu anajua hapa pana swala ya jamaa. Misikiti kila mtu kishajua kwamba ni sehemu watu wanakusanyika kuswali swala za jamaa, iwe za faradhi, pakitokea swala kupatwa jua, mwezi, mvua au Idi au nini, unajua sasa hapa hapa kusaliwa jamaa. Sasa katika miji mingine kama hakuna misikiti, pawekwe mswala iwe shiaru na kila mtu anatambua hapa panasalia swala ya jamaa. Tupo eh? Wal asah, na kauli ilikuwa asah inda an-Nawawi, kwa Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, annaha fardhu kifayatin, kwamba hii ni fardhu kifaya. Na al-Imam Nawawi na Imam Rafi hao ndio walikuwa mutaqaddimina, kauli zao ndio zenye nguvu. Kisha wakaja mutaakhirina, wakaja watu wa katikati hapo, kisha wakaja mutaakhirina kina Sheikh Zakaria Al-Ansari na wanafunzi wake Sheikh Ibn Hajari Al-Haytami na Imam Rafi na Imam Ramli. Hawa ndio mutaakhirina. Hawa wakachuja chuja kauli hizo za kina Imam Nawawi na Imam Rafi, kisha tena wakaziweka sawa. Kwa hivyo mtu lazima ajue taratibu ya fiqh ya Imam Shafi. Chukua kauli hizi, ipi ya kutumika. Kama hajajua taratibu inakuwa tabu, na ni wengi wasiojua kwa sababu hajishughulishi na fiqh. Kuna taratibu sasa, kuna jadwali limewekwa sawa, ujue fiqh ya Shafi imeanza wapi mwanzo mpaka kufika chini. Muhimu sana mtu ajishughulishe na fiqh ajue haya. Nazo karatasi sana nini naeleza hivi. Sasa hivi hata nikitafuta sijui zimeingia wapi, na kisha kuhama na kwenye vitu vingine kwa vinapeperuka katika kuhama vinapeperuka, lakini mimi nataraja vijapeperuka kwa sababu waliohamisha mzigo ni watu wangu mwenyewe, sina sasa nao, si wachukuzi. Haya, lakini vitafutwe tu, lakini ninazo hizo karatasi na kueleza fiqh ya kujua sa taratibu ya fiqh ya Imam Shafi na vitabu gani mwanzo vya kutegemewa, muhimu kujua. Bas wal asah inda Nawawi anna fardhu kifaya, ni fardhu kutoshelezana. Fardhu kutoshelezana maana yake wakisimama baadhi itakuwa imeanguka ile talab. Hawa walioacha kuswali jamaa hawatopata dhambi, lakini waswali swala zao za faradhi. Sio kwamba swala jamaa tena wao swali, waswali swala zao japo mfaridi na kila mtu peke yake, lakini hawa walioswali hawa wameangusha ile talab iliyotakiwa, kwamba hapa anatakiwa watu swali jamaa, watapata thawabu peke yao kule kukusanyika kuswali swala jamaa, na waswali swala za jamaa hawatopata dhambi, lakini kila mmoja kiswali peke yake itakuwa katekeleza wajibu wake. Tunafahamiana? Nikieleza hapa nilipofika hapa, nikieleza wale mambo ya sunna ni manne ambayo yana fadhila zaidi kuliko wale mambo ya faradhi. Tunasema kama hii swala jamaa, ndani ya madhehebu yetu tunasema ni fardhi kifaya, fardhi kutoshelezana. Adhana ni sunna ambayo ndio inaita watu kuja kwenye hii kuswali swala jamaa. Nakumbuka tukasema kwamba atakayeadhini kafanya jambo la sunna atapata thawabu nyingi zaidi kuliko wale waliokusanyika kuja kuswali jamaa. Hata pale yule alipoadhini yule muadhini asiswali pale, akaanza kuswali peke yake mathalan, muadhini wetu kalala, umefahamu? Basi.
Atapata thawabu nyingi. Kwa sababu nini? Yeye kafanya jambo la kuwakusanya watu, ni sunna dhana, lakini atapata thawabu zaidi kuliko wale kuja kujikusanya kwa swala hii, swala ya faradhi ya jamaa. Hilo la kwanza, sawa. La pili, kutoa salamu. Kutoa salamu, kuanza kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni lazima. Sasa yule ilipokuwa kutimia jambo lazima, na jambo lazima zote tunajua na thawabu nyingi, au sio? Lakini anaanza kutoa salamu atapata thawabu, japo kwamba ni sunna, atapata thawabu nyingi kuliko yule ambaye lazima kwake aitikie katika mambo yaliokuwa mehalifu, kwamba jambo la sunna linapatikana thawabu nyingi zaidi kuliko jambo la faradhi. La tatu, kutawadha. Ukiingia wakati kuna khitabu inakuhutubu kila mtu aliyokuwa mume, wakati umeingia swala tawadhi, wakati umeingia tawadha swali, tawadha swali. Kama ukiingia vile kwenye mtandao na ukiingia vitu vingi unaichomoza pale, unaambiwa click here, haitulii, kitaa kinacheza tu click here, click here. Basi na wewe kuna khitabu inakuhutubu huisikii tu, tawadha uswali bwana, tawadha uswali wewe mwanamke wewe, unafahamu? Sasa ukitawadha kabla wakati wa kuingia ni sunna. Sasa wewe ukatawadha kabla kuingia wakati utapata thawabu nyingi kuliko aliyetawadha baada wakati kuingia. Kutawadha kabla ni sunna na kutawadha baada wakati kuingia ni lazima, kwa sababu inakuhutubu. Tawadha uswali bwana, tawadha uswali. Tuko hilo jambo la tatu. Jambo la nne, kudai. Mtu anamdai mtu, sheria inakuambia kumpa muhula ule mtu unamdai, lazima umpe muhula, mpe wakati uliagana naye mwezi fulani akulipe pesa zako. Umefika ule wakati jamaa hajazipata, sheria kwamba lazima umpe nafasi tena, sio tena umpe nafasi tu zote mpaka kiama kisimame. Haiwezekani. Lakini mpe wakati, unajua kweli nilikwambia wakati huu, lakini sasa sikufanikiwa, naomba unipe muda tena. Utampa muda ambao unaona kwamba kwako una maslaha na kwake tena ukumfanya aweze kulipa. Kaagana naye basi, kumpa muhula lazima umpe, na kumsamehe ni sunna, na kusamehe kuna kupunguza kiasi na kuna kusamehe chote. Unafahamu? Sasa ukisamehe ni sunna, utapata thawabu nyingi zaidi kuliko kumpa muhula ambao ni lazima umpe muhula kutafutia haki yako kulipa mwenyewe. Haya ndio mambo manne ya sunna yana thawabu nyingi kuliko yale mambo ya faradhi ya wajibu. Nafikiri tumeelewa. Nafikiri sana ziko beti zake mbili ndani ya ile sherehe ya Kutunafisi kaziandika mle ndani. Said Muhammad Shatir rahmatullah alayhi. Nilihifadhi lakini sawa. Haya. Wayudriku al-ma'mumu al-jama'ata, anapata anadiriki maamuma kuiswati, akaambiwa kwamba amepata jamaa ma'al imami, pamoja na imamu, fi ghairi jum'ati, lakini sio katika jumaa. Hii hukumu hii sio katika swala ya jumaa, hizi nyingine tano: asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Ijumaa haipo. Wayudriku al-ma'mumu, anadiriki maana kupata maamuma aljamaata, kuhesabiwa kwamba amepata jamaa, ma'al imami, pamoja na imamu, fi ghairi jumu'ati, lakini sio katika swala ya Ijumaa, ma muda ambao lam yusallim taslimata ula, imamu hakutoa salamu ya kwanza. Mashaikh zetu kule alama sema muda hakupisha salamu, imamu hakupisha salamu, ndio kupiga salamu. Ma muda ambao lam yusallimi taslimata ula, imamu hakupiga salamu ya kwanza, hakupisha salamu ya kwanza. Wa lam yaqud mahu, hata kwamba hakukaa pamoja na wewe, imamu umekuja, imamu hajapiga salamu alaykum warahmatullah, ile ya kwanza hajapiga, wewe kama Allah akbar, mara assalamu alaykum warahmatullah, wewe uko katika kusimama hujakaa, unafahamu? Umepata jamaa. Na nikazungumza pale hapa, kuna watu wafanya makosa, ashafunga sala, Allahu akbar, imam assalamu alaykum warahmatullah, utakuta mtu anavunja sala. Alafu sio labda imetokea jamaa, labda ndio kufuata jamaa, anavunja sala, mara mkuta mtu anafunga tena, Allah. Sasa shetani anachezea watu. Hebu tujiulize, huyu kavunja sala kwa sababu gani? Basi wengi wanafanya hivyo. Na kwenye kazi kwanza sasa pelelezeni. Ndio kabahatika kwa umechelewa chelewa kwa mpatano mwenzio kaja kafunga swala kipindi kama hicho, utamwona anavunja swala mara alafu anasogea mbele anafunga swala yake. Haramu, ushafunga swala fardhi ukivunja. Labda kwa maslaha kama hivyo, unaona kuna jamaa umetokeza, umefahamu? Hatakiwi kuvunja swala bwana. Sasa ukuta mtu anavunja swala, anakata swala. Sio tunasema anavunja swala, anakata swala. Haya. Haitakiwi. Kwa hivyo hapa kasema muda hajapiga taslima kwanza, lakini ukisoma katika vitabu vya mbele huko muda hajatamka mim ya alaikum, assalamu alaikum, Hii ndio aqalu salam katika risala ya jamii, aqalu salam min as-salam, assalamu alaykum. Uchache wa salamu ndio wajibu kutoka katika swala kusema assalamu alaykum. Asa imamu muda hajaitamka ile mimi alaykum, pengine anza assalamu na unaanza Allahu akbar, umemaliza wewe mwanzo pale akbar ushatamka, yeye ndo ana alaykum, mimi hajaitamka ilikuwa vipi? Umeidiriki jamaa. Tumefahamiana eh? Haya, hapa tukasema hivi eh? Ma muda ambao lam yusallimi taslimata ula, muda hakutoa salamu ya kwanza. Wa in lam yaqud ma, hata kama hakukaa pamoja naye pia anaambiwa ameipata jamaa. Amesimama sio Allahu akbar, mama assalamu alaykum warahmatullah. Ngoja kwa kitabu jamaa vipi? Bado mshapia salamu kabla hajatamka mimi ya salamu alaykum, mimi ya alaykum, sio mimi ya salamu, mimi ya alaykum hajatamka, jamaa umeipata. Sasa wewe tena na wasiwasi wako na kujiamini kwako. Upo bwana? Nakaa chonjo sasa. Ama aljamaatu, ama jamaa fil jumuati, anazungumza jamaa katika Ijumaa, fa fardhu ainin, ni fardhu lazima. Fardhu ya Ijumaa, sala ya jamaa ya Ijumaa ni fardhu ainin, ni fardhu lazima. Fardhu ain maana yake ni fardhu ya lazima, na fardhu kifayati maana yake fardhu ya kutoshelezeana. Wakifanya baadhi watapata thawabu peke yao, waloacha hawatopata dhambi wala thawabu. Wakiwacha wote watapata dhambi wote. Wakilifanya ile jambo la faradhi kifaya wakafanya wote watapata thawabu wote. Ndio maana yake. Sawa eh? Ama aljamaatu fil jum'ati, ama jamaa katika swala ya Ijumaa, fa fardhu ainin, ni fardhu lazima. Wala tahsulu bi aqalli min rakatin. Ijumaa tofauti na swala za jamaa nyingine, haipatikani jamaa ya Ijumaa chini ya rakaa moja. Yaani mathala mkute imam kishainuka rakaa pili kisha ufunga swala, umepata Ijumaa? Ijumaa hujapata, lakini umenuia Ijumaa na utanuia Ijumaa. Hata ukimkuta imam kaka tahiyatu, tusikizane uzuri, umechelewa umeingia msikitini, imamu katahiyatu swala ya Ijumaa, utanuia vipi? Utanuia Ijumaa. Akitoa salamu utainuka na raka ngapi? Raka nne zinakusubiri uswali, itakuwa ni adhuhuri hizo. Lakini umekuja hapa umemkuta imamu raka pili na umeipata raka pili, umeipata Ijumaa. Ndio maneno haya anasema, wala tahsulu, wala haipatikani Ijumaa biaqali min rakatin, chini ya uchache raka. Yani baada ya kushainuka imamu kwenye rukuu ya pili ushaikosa Ijumaa wewe. Lakini ukija utanuia vipi? Utanuia Ijumaa, usali fardhu Jumaati maamuma lillahi ta'ala Allah. Hutasema rakaa tende, unasema rakaa tende mzani na ushakosa Ijumaa. Tupo haya. Sasa mtu kama ashasikia hivyo alafu tena akaja kufanya mengine, atakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu, atawajibika tena kweli, si mchezo. Hakuna maskhara. Hukumu hizi mtu ndio unasoma, ndio maana fiqh, unasoma sheria. Hii fiqh maana unasoma sheria, unajua lipi ni halali, lipi ni haramu, lipi sahihi, lipi batil, lipi fasid, lipi swale, lipi lenye kutengeneza, lipi lenye kuharibu, lipi mubtil, lipi lenye kubatilisha, lipi karaha. Ndio unasoma sheria, ni sheria hii. Wayajibu, na ni wajibu ala almamumi, juu ya maamuma, an yanwi al-itimam, kunia nia kama unafuata, au al-iktidaa, usalli fardhu dhuhuri al-itimam au al-iktidaa, au unaweza pia muqtadiyan, unafahamu usalli fardhu al-isha muqtadiyan billahi ta'ala, Allahu akbar, usalli fardhu al-isha itimaman billahi ta'ala, Allahu akbar, kwamba unafuata. Swali fardhu dhuhuri ma'muman, ndio tuliozoea sisi, au sio? Sawa. Qudwatan au al-iqtida bil imam, au yote maana al-itimama au al-iqtida bil imam, al-itimama bil imam au al-iqtida bil imam. Wala yajibu, wala si wajibu taayinu, kumainisha yule imam, usalli fardhu al-isha albarakati ma'muman mudhhir, mtaja na jina lake yule imamu anasalisha, haina kumainisha, au hadha al-imam, sababu huyu bwana mtaja haiwezekani, hiyo si lazima. Ndio anasema wala yajibu ta'yin, manake usalli fardhu al-isha albarakati maamuman hadha, unaainisha sababu huyu hapa, au unamtaja jina lake, hiyo haijalazimu. Bali lakini yakfi, inatosha aliktidau, kufuata bilhadhir, kwa lihadhir, in lam ya'rifhu, Ikiwa hatumjua, hakumjua, in lam yaarif, ikiwa hakumjua inatosha. Imamu alikuwa hadhir hapa, imamu hapa anayeswalisha hapa, mimi namfuatia hapa, maana kuna mkorogo kumeingia pale, mafahamu eh? In lam yaarif, akitomjua. Lakini maana kuna wakati inatokea hiyo, tusikizane vizuri sana bwana. Watu hususan shasaliwa jamaa, sasa kuna watu wameinuka masbukina, wale waliochelewa, sio? Kuna watu wanakuja nafuata, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa wewe hili muhimu sana kulijua hili. Wewe mkuja mfuata tu, Allahu akbar, lakini akili yako pengine unaona imamu huyo hapo, kwamba watu wamfuata imamu mwingine yuko mbele kwenye safu nyingine, hapa kuna watu pia kumbe nao wanamfuata yule. Wewe akili yako yote umeona jamaa mstari uliojao kuna mtu ambaye anamfuata huyo hapa mbele katika safu ya mbele yao, kumbe imamu yuko mbele kule, na hapa kuna watu wawili watatu nao wanamfuata yule. Mara mmeona karukuu mtu mbele kule, Allahu akbar, na hao Allah, wewe unajua sasa mimi nimemfuata hapa huyo hapa, haikusi sala. Ndio maneno haya. Lakini imamu wewe sasa utakuja ujue kwamba ukishaona kuna mkorogo kama vile umechelewa, hujui jamaa hao wamemfuata yupi hapa, basi wewe ujue hapa mimi namfuata huyo imamu hadhir, ikupitikia ndani ya moyo wako. Ndio maneno haya. Narudi tena tusikize vizuri eh. Anasema bali lakini yakfi, inatosha aliktidau, kufuata bil hadhir, kwa imamu alikuwa yuko hadhir, in lam yaarifu, ikiwa hajamjua yupi. Unafahamu eh? Jua hapa mimi nafuata kwa imamu alikuwa hadhir hapa. Fa in ayyanahu, sasa yeye akiona hapo jamaa pale huko mbele, kaona hawa, akaona mimi imamu najua ndio huyo anafuata, Allahu akbar, anafuata jamaa, maana sio Allahu akbar, watu wanakwenda naye, yule aliyomfuatia anaona bado hajarukuu, alafu akasema ah, mimi ndo nakwenda nao, imesihi swala yake haijasihi tuko na inaweza kutokea sana hii, inatokea sio inaweza kutokea sana, inatokea mambo haya. Sasa nasema fa in ayyanahu, akimainisha kama ilivyotaja, wa akhtaa, akamkosea, akaona kumbe imamu ni mwingine na jamaa anafuata mtu mwingine, yeye kaingia ndani ya mkumbo wa jamaa ile. Fa in ayyanahu, akimainisha yule imamu kwamba mimi namfuata imamu huyu, wa akhtaa, na akakosea, batalat salatu, swala batil, haikusihi. Unaona bwana, swala haikusihi, yanafanyika illa isipokuwa in indammat ilayhi isharatu biqawlihi, ila ikiwa imekusanyika kwake huyu bwana anafuata isharatu qawlihi, isharatu qawli, isharatun biqawli, ishara kwa neno lake, nawaitu liqtidaa bi Zaidin hadha fabana Umar. Tazama maneno, hukumu imegeuka hiyo. Anasema illa isipokuwa in dhammat ilayhi isharatun biqawli, pindi ikikusanyika kwake yeye huyu mamuma ishara biqawli, kwa neno lake, nawaitu liqtidaa bi Zaidin hadha, mimi nimenuia kumfuata Zaidi huyu hapa, na anamjua jamaa ndio yake Zaidi. Fabana Umar, kumbe yule Zaidi sio, kumbe ni Umar yule, sio Zaidi. Fatasihu duna al-imam, itasihi sala lakini duna al-imam, pasina imam. Vipi tasihi duna al-imam? Na hapa hii mlango huu mlango muhimu kweli kweli huu. Kuna misikiti inaswali sehemu ambazo si kufuata. Na fatasihu duna illa in dhammat ilayhi ishara al-ishara ay walau qalbiyya walau qalbun kama mulahadha li shakhsihi ka qawli nawaitu al-ibtidaa bi Zaidin hadha au al-hadir au man fi al-mihrabi au bihadha mu'taqida annahu Zaid. Wa qawluhu fatasihu ay li'annahu rabata salatahu bi shakhsi al-hadir wa akhta'a fi dhanni anna ismahu Zaid. Hii imesihi kwa sababu ya nini? Toka mwanzo kasema vipi? Kasema kwamba mimi in lam ya'rifu fa in ayyanahu wa akhta'a batata illa in dhammat ilayhi ishara bi qawli nawaitu la bi Zaidi hadha, nimenuia kufuata Zaidi huyu hapa, lakini akamkosea jina, lakini ile ishara imejulisha kwamba huyu hapa ndio. Kwa akasema huyu Zaid, Lakini kumbe si Zaid, ni Umar, lakini kasema huyu hapa. Sasa kumkosea jina imedhuru? Haijadhuru, sababu ashamjua ni huyu ndio anayemfuata. Unafahamu eh? Fabana Umar, akadhihiri kwamba ni Umar, fatasihu, itasihi swala, lakini duna al-imam, ay hala kauni al-mamuma mutajawizan imamu fil wujubi. Duna al-imam ay hala kauni al-mamum mutajawizan zayo au zay. Asema fatasihu sala, fatasihu taswihi swala duna al-imam, pasina imam. Pasina imam vipi? Yani duna al-imam ay hala kauni al-mamumi mutajawizan lil-imam fi al-wujubi. Sikufahamu kifungu, sikifahamu. Inaonyesha mimi niliruka kueleza hizi sura za kufuata. Nafikiri wakati maanake sisi tulisoma hii matni moja kwa moja kwanza, eh? Matni juu hatukusoma matni, hatu tulisoma. Haya, kama hatukusoma sasa kifungu hapa ndio kimendirisha hapa tukufika sindani, lakini hizi za mwanzo hizi tumesoma sana shaka. Sasa hapa hii illa asafabana Umar fatasihu duna al-imam. Hii duna al-imam hii sikuifahamu, nitaiwacha, nitakuja kutazama uzuri alafu tutakuja kueleza. Hapa nasema duna imam ay hala kauni al-ma'mum mutajawizan lil-imam fil wujub. Kusudia nini? Twende mbele, tutakuja kuieleza inshallah baada ya kuifahamu. Anasema fala yajibu fi sihhati al-iqtidai, haisihi katika ile njia na penseli, penseli sio? Anasema fala yajibu fi sihhati al-iqtidai, si wajibu katika kule kusihi kufuata bihi kufuata imamu fi ghairi jumati, katika nia ya Ijumaa, niyatul imamati, nia ya imamu. Yani hapa anakusudia sasa kashikwa imamu, ili ati isihi wewe kumfuata ile imamu kwamba imamu kule kati ya nia ya imamu. Hii si wajibu. Imamu anaweza kuswalisha sitie nia ya imamu na akawa yeye hayupo ndani ya jamaa na akakosa fadhila za jamaa, hata kuchukua dhima. Sasa mimi sitakuswalisha. Watu wamemshika bamba akanuia tu kama kawaida, usali fardhu lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sio imamu wala si mamumu. Na nyinyi huku mkajua mkatiania mnafuata imamu, swala imesihi, swala imesihi. Lakini hapa ndo anasema fala yajibu, si wajibu fi sihhati al-iqtidai, katika kule kusihi kufuata bihi kumfuata imamu fi ghairi jumati, sio katika Ijumaa, niyatul imama, nia ya imamu. Yani imamu lazima ametia nia ya imamu ndio itasiwe kufuata, si lazima. Ama Ijumaa lazima imamu atie nia ya imamu, tena pale kwenye katokunia, sio kwamba nia za swala nyingine hizi anaweza kutia nia mtu katikati, kafunga swala kasahau kutia nia ya imamu, akaja kukutuka mimi sikutia nia ya imamu, raka kwanza raka pili, atatia nia ya imamu na itaswihi. Au umekuja kufuatwa wewe, wewe ulikuwa masbuku unaendelea na raka zako mbili mathalan, kaja mtu kukufuata, hujagutuka mpaka mwisho mwisho, kuna kutuka kuna mtu akufuata nyuma, ukatia nia ya imamu, msi mtia nia ya imamu kuanzia pale. Sasa swala zisizokuwa ya Ijumaa hizi tano hizi zisizokuwa ya Ijumaa, imamu hakutia nia ya imamu, wewe imamu umemfuata jamaa, vipi? Mesi ndio maneno haya. Fala yajibu wala siwajibu fi sihhati al-iqtidai, katika kusihi kufuata bihi kumfuata imamu fi ghairi jumati, katika swala isiyokuwa ya Ijumaa, niyatul imamati, nia ya imamu si wajibu kwamba sheti iwe kusihi swala yako kumfuata ati yeye ametia nia ya imamu, hiyo si wajibu. Hata kama kutia nia ya imamu taswihi, lakini ama Ijumaa lazima atie nia ya imamu.
Kuna zile swala nne lazima imamu atie nia tokea mwanzo, Ijumaa au swala ile almuad ya kurudishwa, wewe ushaswali sasa, mkutaka watu wewe uswalishe, lazima utie nia imamu. Au swala ya jamaa ile kwa ajili ya mvua ile jamu takdim, mfahamu kwa ajili ya mvua ile imamu lazima atie nia imamu. Au swala ya nadhiri, watu kusoma nadhiri wasali jamaa, imamu lazima atie nia imamu. Umefahamiana? Haya, jambo ndani safina tunajaa. Haya, bali hiya mustahabbatun fi haqi, bali hii nia ya imamu katika swala ile kwa Ijumaa limependekezwa kwake imamu. Bali hiyo nia ya imamu mustahabbatun, yenye kupendekezwa fi haqi, katika haki yake yule imamu. Napendekezwa atie nia ya imamu. Fa in lam yanwi, ikiwa hajanuia, fa salatu furada, swala yake atahesabiwa ni mtu kasali peke yake. Na huko nyuma watu wametia nia kumfuata, vipi? Imesi na wao wamefuata jamaa. Tuko wayajuzu, na inajuzu an yatama alhurru bilabdi, muungwana kumfuata mtumwa inafaa. Walbalighu bilmurahiki, na aliyebalighi kumfuata mtu murahiki ambaye anakurubia kubalighi, sio kwa mumayizi, sawa, tasihi. Ama sabiyu, ama mtoto mdogo, ghairu almumayyizi, asiyekuwa mumayizi, wala yasihu liqtidau bih, haisihi kumfuata yule, sio mumayizi, lakini kwa mumayizi na swala anayejua anaweza kumfuata. Fahamu? Wala tasihu, wala haisihi qudwatu rajulin bimra'atin, mwanamme kumfuata mwanamke, wala bi khuntha mushkilin, wala mwanamme kumfuata khuntha mushkil, wala khuntha mushkilin bimra'atin, wala khuntha mushkilin kumfuata mwanamke. Khuntha mushkil ni yule mwenye jinsia mbili, ya kiume na ya kike, na haijabainika ipi inafanya kazi, ndio maana akaitwa mushkil. Basi huyo mwanamme haiwezekani kumfuata huyo, wala khuntha mushkil mwenyewe mwingine kumfuata mfano wake mushkil, khuntha mushkil mwenziwe, ndio. Wala na mwanamke pia kumfuata wala mushkil, khuntha mushkil kumfuata mwanamke, kwa sababu inaweza kubainika hajakuwa mwanamme kisha ikawa sasa yeye kumbe alikuwa akimfuata mwanamke. Sawa, tushazitaja zile sura. Wala qari'in wa huwa man yuhsinu al-Fatiha, wala qari, wala mwenye kujua kusoma. Alikusudiwa hapa ni yupi qari huyu? Man yuhsinu al-Fatiha, anayejua ile sura al-Fatiha, sio Qur'ani yote nzima. Sura al-Fatiha tu anajua kwa uzuri. Haisi huyu kumfuata, ai la yasiu iqtidau bi ummi, yeye kumfuata mtu ummi. Na ummi ni yupi hapa? Wa huwa man, ni yule ambaye yukhillu bi harfin au tashdidatin min al-Fatiha, anaharibu herufi moja au herufi yenye shadda hajui kuitkaza akaita shadda, kwa sababu herufi yote ilikuwa na shadda, asili yake herufi ile ni mbili. Fahamu? Shadda asili yake shadada, farra asili yake farara. Mfahamu? Ukiona hasa ikiwa yule imam kuna herufi haipati, haisi kumfuata moja tu, japo na huyu imamu kuna herufi nyingine naye haipati pia hawezi kumfuata. Ama ikiwa herufi ni jinsi ile ile moja, huyu he haipati uzuri na huyu maamuma he haipati uzuri, anaweza kumfuata. Tupo kwa herufi tofauti, huyu kuna herufi haijui moja na huyu imamu kuna herufi moja hajui, lakini tofauti zile herufi haiwezekani kufuatana wote wawili. Huyu hawezi kumfuata huyu wala huyu hawezi kumfuata huyu. Huyu mmoja aini haipati uzuri na huyu mwingine he haipati uzuri, haiwezekani kufuatana. Lakini wote herufi ya he haipati uzuri, wanaweza kufuatana. Una mambo hayo? Nafuata nakimbilia mihrabuni. La yasi, anasema wala qari, wala mtu ambaye qari. Wa huwa nani qari alikusudiwa hapa? Man yuhsinu al-Fatiha, yule anayejua uzuri suratul Fatiha. Ay la yasihu iqtidauhu bi ummi, haisihi kwake kumfuata ummi. Wa huwa na ummi ni nani? Man yukhillu bi harfin, yule ambaye anaharibu herufi au tashdidatin, au anaharibu herufi yenye shadda min al-Fatiha, katika suratul Fatiha. Thumma ashara al-musannifu li shuruti al-qudwati biqawlihi, kisha ameashiria mtunzi katika zile sharti za kufuata biqawlihi, kwa neno lake, wa ayu mawdhi'in salla fil masjidi bi salati al-imam fihi. Nafikiri tufike hapo.
Haya maudhui mengine pataadhiniwa sasa hivi itakuwa tena hii maudhui mengine muhimu, bali tufike hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Hapa pahala.